Waluhya, not in a bad way. But I need you guys to wake up. Wake up from that slumber. I know Babu Owino doesn't mean well for Luhyas. I want you to know that Babu Owino is looking for any way possible to finish Sifuna. Be aware that you cannot be supporting Sifuna and at the same time you're also supporting Babu. Those are two different people with different interests. Kuna mmoja anasemekana anataka kuwa president, mwingine anasemekana anataka kuwa governor, anataka kuwa kingpin. Waluhya, it's high time you wake up and you choose your struggles. Babu Owino is not the way to go. And I also wonder that there are some few people who still think that Babu Owino can lead Luos as a whole. I wonder. Like, sometimes I even wonder watu wanatoanga wapi guts za kubelieve that Babu Owino, who love chaos and drama, can lead a section of people. Wake up from that slumber. Babu Owino is not my choice, and I think he can also not be your choice. We don't want noise without results. We don't want noise without facts. We will not follow leaders who propagate propaganda, fuel chaos and drama, and just thump without results. Guys, I want to tell you that huyu Babu Owino mwenye mnamtambua, kama Gachagua mwenyewe atambui Babu Owino, Gachagua mwenyewe anatambua Raymond Omolo. Guys, hebu listen vile Gachagua alikuwa amepraise Raymond Omolo na alipatia Raymond Omolo credit. Sasa wewe nashangaa, wewe ni nani mwenye sasa uanze kupuuza Raymond Omolo if Gachagua himself anaweza sema that Raymond Omolo is a good person and is a man to watch? Kama Gachagua mwenyewe anaweza simama mbele ya podium na aseme that Dr. Raymond Omolo, the sweet super PS, has brought projectivity kwa interior, docket ya interior. Sasa we ni in Gachagua's own words alisema that Raymond Omolo is calm, collected, cool, humble. Like, wewe sasa ni nani upinge? Kaongeza that Raymond Omolo is connected. Wewe ni nani? Na alisema that Raymond Omolo ana mari. Hadi Gachagua akasema eti Raymond Omolo hana kiburi, hana uchochezi, yani hachagui, habagui. Alafu wewe ni nani ukuje kupinga Raymond Omolo, the sweet super PS? Haiwezekani. Waluhya, choose your struggles. Wajaluo, wake up.
Kama kuna mtu amekataa kukubali reality ni Babu Owino. Politics iko na moments. Babu alikuwa na moment yake and for this one I'll agree. Sifuna amenyorosha hawa watu na ile nyota ya Babu Owino Sifuna amechukua ile nyota ya Natembeya, Sifuna ashaichukua hapo, akubali. Babu Owino usikue kama Orengo. In 2002 Orengo alisimama kiti akapata, alisimama urais. Watu kama Muji. Do you know Orengo alisimama president 2002? Akapata kura 10,000 na kitu ama 20 ikienda sana. Hajawahi heal mpaka saizi. Ndio maana unaona amekuwa akipiga Raila vita mpaka yani kisirisiri. Saizi bado anahangaika. Na hiyo ndio tabia Babu, ile hype yenye ulikuwanga nayo unaenda mahali unapigiwa makofi, accept imeisha. Haukuitumia vizuri. Ulitumia kwa njia mbaya, kwa kutusiana, kwa kupigana na bado unatusiana. You don't bado hujashikanisha. Na nimesema reality ni kwamba hata kule Western kuna watu wamefagiliwa kisiasa. Mtu kama Eugene Wamalwa inafaa kubali time yake imeisha. Sifuna na Natembeya alimuosha. Saizi Sifuna amekuja akaosha Natembeya, sasa akubali imeisha. You need this politics hata kule Central. Kuna time kama kina Keter, kina Isaac Ruto walikuwa na kale kafame, lakini Ruto alikuja akawanyorosha. Moi, Uhuru Ruto, Kenya, Ruto, William Ruto alikuja akanyorosha the Moi fame. So hata Gideon Moi afanye namna gani, he will not hata amka. Hiyo familia ilishazikwa. Kila mtu anakuwa na moments. You see hizi moments kina Babu Owino mmekuwa nazo, kina Peter Kenneth wamekuwa nazo, lakini where are they? So kama kuna mtu anaota, naona akisema akitaja sijui Kaluma hata kwa, let me tell you, Kaluma na Gladys Wanga watachaguliwa tena. Wewe ndio uko na chances kidogo, so don't even go that side, cause the best thing you could do, ongea na kina Gladys Wanga, be fair, just be free to them so that yani ile support wako nayo wakupigie kura, lakini ukiwapiga vita and again na hii saying kwamba unapiga huyu William, huyu nani, huyu Sifuna vita, Luhyas believe Babu is not genuine.
I can tell you for free. Luhyas wanaangalia Babu na jicho moja hivi. Na Babu amekwama kule kwa Wakamba. And I'm telling you, Kambas will vote where Kikuyus will vote. Babu, you're not lucky this time. Kubali, nyenyekea, piga hesabu zako. You know, the best way for you, it is you to mend fences with your community. Rudi kule. Ongea na kina hawa Raymond Omolo na Tusi. Ongea na kina Gladys Wanga na Tusi. Babu Owino, Raymond Omolo will be bigger than you 100 times after 2027. You know, Omolo is so reserved. Na anajengwa polepole. That's how leaders are built. Nyinyi ni activists. You see, hata kule Western, Babu Owino, kule Western kuna barons kama kina nani, kina Boni Khalwale. Bai hawakwangi kitu. Ni wale wa kutumwa tu kupiga mdomo. Wale wa kupiga mdomo. Lakini huwa hawakui viongozi. Wewe kule Nyanza umekuwa hivyo. Wale wa kutumika kuongea sana, lakini you never become anything. So ile UMP umekuwa nayo. Na nilikuonya mara ya kwanza nikakwambia tafuta usenate Nairobi ili Sifuna akienda sasa saizi ukienda Jalang'o ashachukua. Hautaweza. So live in reality bwana. You know times are changing. Adjust. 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 Hiyo tu ni advice mimi naweza kupatia. Adjust to the realities. Eh? Adjust to the realities. Clean your hizo dirty linen. Zile wanasema ulishoot kina nani, clean it. Zile wanasema sijui unatusi kina nani, don't. Work with them. You still have one year. You can clean your name.
So hello guys, kuna kitu imeniuma sana, sijakuwa nataka kuiongelea, lakini sisi Waluhya tunakuanga watu very silent, watu hatupendi mambo mengi, watu hatupendi kucomplain, watu hatupendi kuongea, lakini kuna inafikanga mahali inabidi tu uongee mtu wangu, kwa sababu mwezi finyiwa kwa kona sana, then ifike mahali ati wewe umenyamaza, hauwezi sema kila kitu. Babu Owino kila mahali amekuwa anaenda, wamekuwa na muendorse kama gavana wa Nairobi, lakini tumeenda juzi Homa Bay, tumekuwa Homa Bay, mimi nashangaa jamaa anaendorse Kalonzo Musyoka.
Kalonzo si aliwasaidia for three terms? Kalonzo na Ruto, nani alisaidia Wajaluo sana? Na nani alisaidia Wasuba sana? Siendi alishikilia baba mara tatu. Kalonzo tosha, toshi?
Imagine kwa rally yenye presidential candidate Edwin Sifuna yuko anaendorse Kalonzo Musyoka, alafu anasema James Orengo ndiye ataenda kwa hiyo meza kunegotiate na awapatie mwelekeo.
Huyo Orengo ndiye ataleta hawa viongozi wote pamoja na wakae pamoja kwa meza na watuambie mwelekeo.
That's why mimi nataka kusema sisi jamii ya Western, sisi ndio namba 2 kwa wapigaji kura hapa Kenya. Na mimi nataka kusema sasa, hata hiyo ujinga yenye tulikuwa tumesema ati wanapatiana sijui ati party leader nani, tunataka kusema kama Sifuna ndio presidential candidate wa hiyo Linda Mwananchi, yeye apewe kuwa party leader, kwa sababu nimeona wakipatia wale watu wengine uparty leader watavurutia mtoto wetu chini, watamvurutia chini, na hiyo ni kitu inafaa mfunguke tu macho na muone, kwa sababu kama saa hii wanaweza enda wakaendorse Kalonzo penye Sifuna ako, yani kwa rally ya wanaendorse Kalonzo, alafu mnataka kuniambia ati wewe jamaa kuwa party leader, si watakuwa wanasema tu kunegotiate. Sisi nataka saa hii pia tu own kitu, kwa sababu utasema ati oh, sijui ati nani ndio party leader, anaenda anasema party leader ashasema, sisi tunafuata, na wataendorse the wrong guy. Sasa sisi tunasema kama sio Sifuna party leader, wacha ikae. Kumbafu nyinyi.